Nimesimama hapa kuja kushuhudia mambo makuu Mungu aliyonitendea.
Ndio. Umetoka Msumbiji.
Ndiyo, Nampula.
Karibu. Mungu amekutendea nini?
Yesu amenitengeneza upya.
Ndio.
Nimesumbuka na virusi vya HIV kwa miaka 10.
Miaka 10 una HIV.
Ndiyo, niligundulika nikiwa na ujauzito.
Ndio.
Nikaanza kutumia dawa kwa ajili ya usalama wa mtoto. Lakini mwaka 2022 nikafahamu madhabahu ya Inuka Uangaze. Nikaanza kutumia maji na mafuta na kufuatilia makongamano yote. Na kupitia kitabu cha Nguvu ya Kuona nimepata ushindi.
Kupitia kitabu cha Nguvu ya Kuona.
Ndiyo.
Umepata ushindi gani?
Mfungo wa juzi wa kubadilisha lugha. Nikaibadilisha lugha yangu.
Aha.
Nilienda kupima kabla mfungo haujaisha na nikaambiwa kwamba sina ugonjwa wowote.
Haleluya. Hicho ndio kipimo.
Ndiyo.
Ulikuwa na HIV.
Ndiyo.
Wakati nasema tufunge mfungo wa siku 12 wa kubadilisha lugha.
Ndiyo, nilifunga.
Ukafunga.
Ndiyo.
Ilikuwa ni mfungo wa siku 12 eh? Wa kubadilisha lugha kwa siku ngapi? Haya.
12 jumlisha 3.
Ukaanza kusemaje lugha yako?
Nilisema kwanza mwezi wa 9 nataka niende Kawe.
Aha.
Sasa nikasema sitaki kuenda Kawe bila kuwa na ushuhuda wowote. Na kweli baada ya wiki moja ya mfungo nikaenda kupima, ndo majibu yakatoka hayo. Nikasema sasa ndo naenda.
Hauna HIV.
Ndio.
Ndio kaamua kusafiri kuja.
Ndio, nikasema kuja.
Muulize jirani yako, wewe umekuja umesema nini? Unajua Mungu anafanya aliyosema moyoni mwako au kinywani mwako.
God does what you say, most especially in your heart.
Hasa moyoni mwako unataka. Umekuja, umesema nini?
You came. What have you said?
Leo nikifika napona.
Today when I arrive, I be healed.
Leo nikifika napona.
Today when I arrive, I am healed.
Leo nikifika nafunguliwa.
Today when I arrive, I'm delivered.
Leo nikifika namaliza ibada, madeni yamekwisha.
Today when I arrive, I finish the service and data.
Leo nikifika nimepata kazi.
Today when I arrive, I got a job.
Nikifika tukawe.
When I arrive at Kawe,
Nikifika tukawe.
when I only arrive at Kawe, my doors are opened.
Milango yangu imefunguka. Nikifika tukawe.
I only arrive at Kawe, my history have changed.
Historia yangu imebadilika. Nikifika ili tatizo limeisha.
If I only arrive, this problem is finished.
Na yule mwenye damu alisema nikigusa tu
And the one with the issue of blood, she said, if I only touch.
nitapona. Muulize jirani yako, wewe umeongea nini?
Ask your neighbor, what have you said?
Haya, tuendelee.
Na ushuhuda mwingine, nimesumbuliwa na jini mahaba imeisha ndio.
HIV imeisha. Ushuhuda mwingine?
Nilikuwa nasumbuliwa na jini mahaba ndani ya miaka 15. Huyo jini mahaba yaani kila akinijia alikuwa anatumia sura za watu wangu wa karibu.
Aha.
Samahani kidogo, lakini alikuwa anatumia sana sura ya babangu mzazi.
Baba mzazi.
Ndio.
Jini mahaba anakuja.
Ndio.
Aha.
Na ikifikia stage ni kila kwa wiki nilikuwa nazaa watoto tofauti tofauti kwa
Unafanyaje? Una?
ndoto. Nilikuwa nazaa watoto tofauti tofauti kwenye ndoto kila siku.
Ndio.
Ndio. Na ikafikia stage hata nikiwa kwenye mahusiano, mwisho nimedumu sana miezi 3.
Ndio.
Watu wakanishauri kwamba nenda kwa mganga.
Ndio.
Na mimi nikawasikiliza, nikaenda kwa waganga.
Aha.
Kwenda huko, lakini niliporudi mambo yalizidi.
Ndio.
Akajitokeza mtu mmoja hapo akasema mimi nataka nikuombe, tukakubaliana mpaka akapanga siku ya kufika nyumbani.
Ndio.
Akaniambia mwambie baba siku fulani mimi nafika. Ilipofika siku akaniambia niko njiani nakuja, nisubiri baada ya nusu saa.
Nyumbani.
Nyumbani ndio.
Aha.
Kufika nusu saa hajafika, saa 1, saa 2 nikampigia simu akupatikana hadi sasa.
Jamaa hakupatikana mpaka leo.
Akupatikana ndio. Mpaka leo.
Ai. Aha.
Lakini baada ya kufuatilia madhabahu ya Inuka Uangaze, jini mahaba ametoweka.
Nikafanikiwa kupata wachumba wawili. Mwezi wa ukombozi wa ramani
Komboa ramani.
ndio wa kukutana na watu sahihi. Nikaomba kwamba asio sahihi aondoke, ambaye ndiye sahihi abaki. Mwingine akaondoka, nimebaki na mchumba mmoja na nimeleta picha yake hapa.
Umeleta picha yake?
Ndio.
Umeshampata?
Nimempata na nimesema kwa ushindi huu naenda Kawe kutoa shuhuda.
Picha iko wapi?
Hii hapa.
Njoo nayo hapa tuione. Ayaya. HIV imekwisha. Jini mahaba ipo tena? Jini mahaba anakuja tena?
Hapana.
Amepotea.
Amepotea ndio.
Mchumba umepata hujapata?
Nimepata.
Tuone. Au wasione eti? Wasione. Nione mwenyewe peke yangu.
Mwisho wa huko majirani watamwambia tumekuona sasa.
Majirani watasema
Inabidi iwe surprise. Ndio.
Lakini mimi naweza nikaona.
Ndio.
Haya. Hallelujah. Ni handsome boy. Alafu mweupe mweupe kidogo. Umefurahi?
Nimefurahi na nikasema naenda Kawe kutoa shuhuda.
Haya, ficha vizuri eh?
Kwa ushindi huu niliopata kufika nyumbani Msumbiji, huyu baba upako inabidi unitafute popote alipo aje atoe mahali bila kuchelewa.
Huyu hapo.
Huyo ndio. Sababu nina kiu ya ndoa kuitwa mke. Sasa nataka ndani ya mwezi huu kila kitu kieleweke.
Una kiu ya ndoa sasa?
Ndio. Amenidanganya sana.
Sasa Yesu amekufungua, ndoa yako itafungwa, haitachukua muda mrefu, ndani ya mwezi huo uliotaka.